Zainab Chidzuga ameweza kufariki dunia. Mambo vipi? Karibuni tena, hapa ni Swift Media. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK, na niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa ambazo tumezipata jioni hii ya leo, taarifa ambazo zinamhusu Zainab Chidzuga ambaye amefariki dunia jioni hii ya leo. Mwanasiasa huyu ambaye alikuwa mbunge wa Kwale kupitia chama cha ODM alikuwa amelazwa katika hospitali ya hapa Nairobi ambapo ameweza kufariki dunia. Alikuwa mwanasiasa lakini akajiingiza kwenye biashara zingine ambapo baada ya kuingia katika hizo biashara akaja na akagonjeka na kulazwa hospitalini, lakini siku ya leo ikawa ndio hivyo. Mwanasiasa huyu alikuwa ni mamake mtangazaji Mwanaisha Chidzuga ambaye tunamfahamu of course ni mwanadada ambaye ni maarufu sana hapa nchini Kenya. Kulingana na blogs nyingi za hapa 254 zimetoa hizo taarifa na ikiwemo Tuko na kuandika former ODM MP and Kwale Women Representative Zainab Chidzuga has died at Nairobi Hospital. The deceased is the mother of TV news anchor Mwanaisha Chidzuga. Zainab Chidzuga, ex-Kwale women representative and journalist Mwanaisha's mother is dead. Hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata jioni hii ya leo. And of course Wakenya wanazungumza sana kuhusiana na hiyo story kule mitandaoni. Nitakusomea comments tano peke yake tuone iwapo watu wanamkumbuka. Maureen anasema my heartfelt sincere condolences, rest easy ma'am. Lilian anasema poleni sana familia kwa kumpoteza mpendwa, na kwa taifa tumempoteza kiongozi mwenye tajriba. Mwingine hapa anaitwa Salim anasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Hayo ni maombi ya Kiislamu. Fatma anasema inna lillahi wa inna lillahi rajiun, poleni kwa msiba. Muya anasema how are they related to okay, Mutunga. Okay, sijamuelewa huyo. Watu wanaandika rest in peace, that's the common way of all humans. Mtazamaji, niambie unamkumbuka kwa kipi Zainab Chidzuga hapo kwenye sehemu ya comments, lakini hakikisha kwamba una subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.